Kinyonge Shabani au baridi?
Hamna kinyonge, mimi niko poa bwana.
Uko poa?
Hauwezi kuongea kama vile umepagawa bwana.
Hawezi?
Hauwezi kuongea kama vile mwendawazimu. Si nimeongea bwana kiungwana.
Ila kinyonge.
Au nataka nilopoke kama vile wale walioenda kujifanya wameenda kuona mjomba wake mtu na wamchezeshe leo.
Na?
Waende kumchezesha yule mjomba wake mtu alomkuta Mwanza. Wamemkuta mzee si ana njaa zake za shilingi 10,000 yule, wamempa 2,000 eti mjomba wake Damaro, nyinyi mnataria nchi.
Na kakili kabisa kuwa huyu katokea hapa.
Amekiri yule ana njaa bwana, yule mzee bwana. Wache njaa. Unajua kuna vitu vingine unaenda kuvifanya hapo baadaye vikaja kuleta madhara. Damaro leo kwa mfano kaja kaleta shida kwenye nchi, unafuatwa wewe. La kusema unalo.
Wajomba.
Unalo la kusema. Maana ushapo 10,000 unatambatamba. Wache hivyo vitu bwana. Nchi yetu sisi ya Tanzania ni nchi yenye thamani sana. Mimi nikwambie, ila Watanzania wengi wa sasa hivi hawa vijana hawajui thamani ya hii nchi. Wewe jitu aliwezi kutoka huko ghafla ukaenda kulipa uraia kienyeji yenyeji tu. Huwezi. Huwezi. Katokea huko unajua tabia zake. Unajua yule alikotokea ana tabia gani? Ndio hiyo mnakaribisha watu, baadaye watu wanaingia barabarani kama tarehe 29. Unapapa watu uraia kienyeji hapa.
Yanakuwa machafuko.
Kwa sababu sisi wa Tanzania hatuna uwezo wa kufanya vilivyofanyika tarehe 29. Ndio mambo kwa papa raia watu kienyeji yenyeji. Lile Damaro jitu lenyewe lishazeeka lile. Lile miaka mitatu minne mpira lishamaliza linakaa linaanza tabia za kishenzi mtaani. Si hatupokei wauni nchi bwana.
Na mwenyekiti bana, inaonekana viongozi wa Simba Sport Club swala hili wamelivalia njuga na wamefunga buti ipasavyo.
Simba wanachohitaji haki itendeke. Na sio kwa Simba, kwa vilabu vingine vyote tunataka kama kanuni na utaratibu walojiwekea kabla ya ligi haijaanza, kwa sababu ligi kabla haijaanza kuna sheria 17 za mpira, alafu kuna kanuni mnazojiwekea, kanuni zilizowekwa katika nchi kuhusu wachezaji wa kigeni, mwisho wachezaji 12, na timu zilizokuwa na uwezo wa kusajili wachezaji 12 zimesajili, ambazo uwezo hazina zimesajili wachezaji 8, wengine 6, wengine hawana. Lakini mwisho wachezaji 12. Wao wamekuwa na wachezaji 13, na ndio hoja ya msingi. Wasitoke katika hoja ya msingi. Kuna mwingine anaongea kwa sababu bosi kashampa hela ya kwenda kumfanya operation baba yake ya mshipa, basi yeye anazungumza tu. Tuzungumze hoja ambazo zinazoeleweka. Hoja wanahoji hivi, wachezaji wa kigeni mwisho 12. Huyu kaingia kama nani?
Huyu si mzawa?
Na ndio tunataka tujue uzawa ule umetokea wapi. Nimemsikia jamaa wa nini migration. Maelezo yake pale washengi cha kike.
Maelezo yake tu.
Na niwaambie viongozi wa Simba, si tunakaza na wao wakaze. Tusiishie hapa. Simba klabu kubwa nchi hii, mpira wa nchi hii, anayekomboa mpira nchini Simba.
Wakaze pale pale.
Kwa hiyo ifikie wakati kila jambo lolote linalotaka kuzuru mpira, Simba ndo mtetezi anaokoa. Leo nchi yetu timu zinashiriki 4 kwenye mashindano ya kimataifa. Tokea dunia ianzwe, aliyokomboa hili Simba. Zamani sisi tunajua Mwarabu anapendelewa kwa sababu wao Waarabu, sijui shirikisho liko kwao. Kumbe kuna pointi unapata. Simba amezipambania zile pointi, leo tunashiriki timu hizo.
Timu 4.
Mpaka tunaona Masingida nao wanatutukana, Maazamu nao wakipata nafasi ya kushiriki na wenyewe wanaongea ongea. Umeelewa? Zamani timu zilikuwa zinaenda hizi hadi uwe bingwa au uwe mshindi wa pili.
2.
Lakini hili tunataka tutetee ili tukomeshe mwingine kesho asifanye kosa walilolifanya hawa, na hatutaki pointi za bure.
Hamtaki?
Tuwaambie kabisa, hatutaki pointi za bure. Tunachohitaji haki itendeke na kila mtu achukue nafasi yake.
Ni kunyoosha.
Sisi na ndio tunalotaka. Maana kuna watu naona wanaanza wanataka ubingwa. Miaka walochukua wao ndio tulochukua sisi miaka 4. Hakuna jipya. Sawa? Sasa wao na miaka 4 yetu sisi dume, miaka 4 yetu sisi tumechukua ubingwa wa ndani na kimataifa tumefanya vizuri. Wao miaka 4 wameishia makundi
Kimataifa.
kimataifa katika mashindano ya kiume. Yaani mashindano ya kuonekana wewe mwamba, wameishia makundi.
Giant.
Sasa wale wewe unawaelewa wale.
Nyinyi ndio mna mafanikio kwenye hilo.
Sasa si wameenda kumpa jamaa shilingi 10,000 yule. Yule babu yule Bosheni. Waendelee na Bosheni mpaka uko kafu mpaka kasi. Wampeleke na yule mzee yule. Kwa sababu Msukuma yule hajui Kiingereza zaidi ya Kisukuma.
Na akatoa ushahidi.
Atapelekwa hapo ambaye wewe si ndo mjomba wake Damaro, ajieleze hapo kwa Kiingereza.
Ile mjomba.
Maka yule si njaa bwana inamuumiza bwana. Unajua nchi watu wanaojielewa bwana. Wewe unapo 10,000 10,000 kula kalikataa, usikubali Kumpa mtu uraia kienyeji. Kuna kesho na kesho kutwa ule mtu amekuja kuleta matatizo, wewe utafuatwa, unaweza kusolve hilo tatizo.
Uangalie mbali.
Waache njaa. Waache njaa na wale machawa naona wameenda wenyewe na kamera zimeenda, wamejifanya kuongea ongea, waache njaa. Tuzungumze vitu vilivyonyooka. Umeshaelewa bwana? Na ndio maana mimi nawaambiaga kila siku watu, sio wote tuna matatizo. Mimi mwenyewe unaona naishi maisha ya kawaida sana. Lakini na control maisha yangu. Yaani mimi ninavyoishi. Sitaki kumwona mtu kwa sababu ana kitu basi aende kunitumia vile anavyotaka yeye. So umeelewa? Mimi naiheshimu hii nchi. Hii nchi na ndio imefanya mimi wazazi wangu wote hawajapotea. Wote nimewazika kwenye makaburi na nimeingia kaburini. Na makaburi yao yapo. Kuna nchi zingine watu hawajui wazazi wao walipofia wapi, vipande tu. Tunasikia Irani huko watu wanapigana huko.
Watu ni mabomu.
Mtu anaenda kulipuliwa kinakutwa kifusi, ndugu yako hujui yuko wapi. Wasikaribishe wageni baadaye akatuletea madhara. Si wenyewe kwenye nchi tuko wengi kuliko wanavyofikiria. Alafu tunataka nchi yetu tuikomboe wenyewe. Si hatuna shida na hao eti mtu mchana mchana na uchezaji gani wa kumpa uraia haraka haraka.
Fundi yule midfielder Damaro.
Nani fundi? Damaro, wallahi lazima. Jona aamue kuacha mambo yote, afanye mazoezi mwezi, aende akite pale Damaro jezi ashiki. Wallahi nakwambia.
Shabani Damaro huyu.
Nungunungu yule nungunungu, si vile unamwona veterani akamate pale mwezi. Erasto Nyoni ya mwezi.
Kwa hiyo hana mchango na faida.
Sasa na faida gani unaenda kumpa uraia hapo? Sisi tuna ndugu zetu kibao ambao wanahitaji kucheza, wengine wana survive mpaka leo tena bora kuliko yule Damaro. Unaenda kuwapa watu uraia kienyeji yenyeji. Waache ushamba bwana.
Mtu na ndugu yake leo kinatimuka huko.
Mechi yao mimi hata inusu watajua wenyewe. Wakifungana wakisaidiana watajua wenyewe. Sisi mechi yetu dhidi ya TRA Alhamis kesho.
Ndio mechi yenu.
Yes.
Mechi ya wao wa
Mechi ya ligi kuu Tanzania bara bora Simba na TRA. Mechi ya ligi kuu Tanzania bara juzi Azam dhidi ya Simba, karibu karibu mwamuzi.
Karibu
Mwamuzi hamna mpira juzi uliopigwa. Hamna Mtanzania yote anapenda mpira asofurahikia ule mpira.
Hivi Shabani, watu wengi sana walikuwa wananiuliza akasema ukienda kwa Shabani naomba umuulize hili swali. Wale wazee walisema kuwa watampiga kipapai. Watu wengi wakasema kipapai bana, kitakuwa mnaenda nje sana. Pengine mngeangalia namna ya kufanya ili iwe fundisho. Na Shabani, nataka nikuulize swali, mchakato wa kipapai unaendelea?
Yani swala la kipapai walosema wazee wangu na mimi naunga mkono.
Kipapai.
Naam. Naunga mkono. Na lingine kipapai peke yake iko anachosema wataenda kusoma soma. Mwanzo si tulitangaziana albadili, tumfanyie albadili alajiga.
Mfanyie
Albadili alajiga. Kama ile aliyezulumu haki yetu, basi wallahi tutakachonuia kitaenda kumfika. Kama ameona yeye kafanya sawa, kile tutakachonuia kitomfika.
Akitomfika.
Na watu wacheke kwamba hawa hawana lolote. Sababu hata kisomo hiki watu walitudharau kwamba nyinyi hamna lolote, kisomo gani mnafanya? Nadhani majibu sasa hivi mnapata. Miezi hii toka tumesoma kisomo ushasikia shushushu huko Simba?
Hamna. Jasusi ya Hapana.
Jasusi ushasikia?
Jasusi kakimbia.
Tuna wanafiki wangapi tushawagundua mpaka sasa hivi?
Wengi sana.
Simba sasa hivi inaenda vibaya.
Inaenda vizuri.
Basi watulie, tuna kazi na Arajiga na wale wenzie.
Wote.
Tuna kazi nao.
Ni albadili sasa hivi.
Sisi tunataka furaha. Kwenye mpira watu wanaenda kuweka pesa. Wewe mwamuzi ukishapewa posho yako chezesha mpira sheria 17. Kama unaenda kuchezesha kwa sababu ya maagizo ya pesa uliopewa, basi hiyo pesa itakutokea puani. Sisi tutatia udhu, tutafunga, tutakunja goti, tutamuomba Mwenyezi Mungu inshallah.
Mtamwachia Mungu.
Na mimi na imani Mwenyezi Mungu atatulipa. Wale wazee wamesema watapiga kitu Na wengine tutafanya albadili ya kumsomea Arajiga kama kweli zile faulu za uongo albadili itatupata sisi.
Kipapai. Na Shabani, wote wamekuwa wanajiuliza sana, hivi vilio vya marefa vitaisha lini? Manake leo hichi leo hichi, vilio vya marefa vitaisha lini Shabani?
Kwanza kwenye ligi hii kuna timu 16. Hamna timu isiyolalamika kwamba waamuzi hawafanyi vizuri. Cha kushangaza, kuna mijitu baada ya wale wazee kuzungumza wanawapondea wale wazee kwamba hamna alichosema. Hivi timu gani isiyolalamika ya waamuzi kwenye nchi?
Watu wanalalamika.
Tena kama Unaenda kupewa hela mzee wako akatumbuliwe mshipa, chukua hela. Lakini kuhusu marefa hamna mtu asiojua kama marefa nchi hii wanafanya makusudi.
Kwa wote.
Wote wanakosea. Ndio maana nikasema mwamuzi yoyote anayejua sheria 17, anayejua kanuni zile walizojiwekea, akakiuka maadili ya zile kanuni, huyo sawa sawa na tikiti maji.
Sasa
Na tikiti maji. Unajua tikiti maji kubwa ukilikata ndani mimaji.
ndani hamna kitu.
Hamna kitu kwa sababu faulu kafanyiwa mchezaji. Mwamuzi unaona unaenda kukataa.
Bana ile faulo.
Unaenda kukataa. Ina maana wewe mwamuzi kichwa chako cha kiko sawa. Kwa hiyo mimi niseme watu acha tuseme. Tumemsikia jana mwenyekiti wa bodi anasema tutulie. Kiongozi tunaumia.
Havumiliki.
Yaani nyinyi pambaneni huko. Na sisi tunasema kwa sababu hatutaki kutokea madhara. Sisi tumewapa mfano. Nchi yetu itoka umepatikana uhuru. Hatujawahi kuona vurugu kama za tarehe 29. Si umeelewa eh?
Yeah.
Wasitake kusababisha kwenye mpira watu wakavamia viwanja.
Vurugu zile.
Itakuwa sio picha mzuri.
Na hata meneja naye alisema pia.
Kitendo alichokifanya mwamuzi. Kitendo alichokifanya mwamuzi. Laiti kama mashabiki wangepaniki wakarusha chupa akaingia uwanjani, kosa lingeonekana la Simba. Lakini alosababisha kocha kosa angeonekana mwamuzi.
Mwamuzi.
Ndio hivyo. Juzi Azam kuna tukio la kipuuzi wamelifanya. Na TFF wamchukulie sheria yule jamaa wa Azam.
Kafanya nini tena?
Yaani wamchukulie sheria au watutafsirie maana yake ni nini. Mechi imeanza ina kama dakika 10. Kuna mtu wa Azam kavaa jezi ya Azam kazunguka uwanja mzima na jaza mipira upepo.
Sisi anacheza tu mipira upepo Shabani, kwani
Kwani mechi kabla haijaanza hamna mtu anayekagua ile mipira?
wanasaidiana? Wenyewe ndio wenyeji.
Kila mechi kuna ngoja, kila mechi kuna mechi kamishna anasimamia michezo. Kuna kamisa, kazi yao nini?
Si ndio kuoperate ya mambo?
Haya, yule mtu wa Azam na ndo kazi yake. Kazunguka uwanja mzima. Je, mashabiki wangekuwa wamepaniki wakausha chupa, wataka watupige faini wamalizie nyumba zao?
Kwani wewe Shabani ulihisi nini kwa ule mtu alikuwa anacheza upepo?
Ule utoto, yani sio nimehisi. Yule alichokifanya utoto, na yule achukuliwe sheria kwa sababu ile adhabu tuliopewa Dodoma. William Edgar kafanyiwa sabu. Alipofanywa sabu katoka mara kajishika kiuno, yuko uwanjani, dakika zinaenda, mara si kainama, mara si kafanya hivi, kawatia jazba mashabiki wameusha chupa. Simba tumelipa milioni hiyo. Alichokifanya yule jamaa alozunguka uwanja anajaza upepo kwenye mipira, ile ni kuwapandisha jazba mashabiki warushe chupa tena ili wao wapate hela. Sasa kama wanafanya sisi ndio kitega uchumi chao, tuwaambie kuna siku tutavamia uwanja ili tuende kulipa vizuri.
Mtavamia ili mlipe fine.
Kwa sababu gani? Inakuwaje mtu hivi ile mipira ile si imetoka imekaguliwa, mechi hadi inaanza tu mtu anacheza mipira upepo? Waache mambo ya kienyeji basi.
Na umemsikia dada yako, tumalize na hili. Dada yako asema kuwa walichosababisha kwa Singida Black Stars ndio waenda kusababisha kwa Simba Sport Club kesho. Wanasema kuwa mwalimu Steve Barker aende na mizigo yake yote Arusha.
Nani Mwagala?
Dada yako yule.
Asa yule si wetu. Yule anasema kile akiingia chumbani.
Anasema mimi mwenzenu.
Mwenzetu ana shida. Sema yuko kwenye kibarua. Mimi nimwambie Christina, asimalize maneno tukutane. Ila yani Christina Mwagala familia. Kwa hiyo anazungumza lakini roho yake inamuuma.
Familia yenu.
Sasa anasema najua anatengeneza mazingira hii ili watu waje uwanjani. Watu wa Arusha wanapenda Simba, hata kama asingesema angelala Mwagala. Watu wa Arusha kwa Simba uwatoi. Kwa hiyo uwanja utajaa na pesa atapata, ila waliokata tiketi za mwanzo wahakikishe wanawatendea haki. Na tukutane Arusha. Mwenyewe hapa niko kwenye maandalizi. Leo natoka naelekea Arusha kwenda kusupport kwa sababu mimi ni mshabiki mchezaji wa 12 na kwa sababu napenda timu yangu naacha majukumu mengine yote. Leo jioni inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie tutembee salama barabarani, tunasafiri tunaenda kusupport, ila tumwambie Christina Mwagala tukifika naomba nikutane naye pale kwenye zile baa wanauza kuku zile. Tukishamtandika tena kwa mara ya pili, twende tukajipongeze, tukachome kuku.
Mkiwa wote familia.
Hasa yule familia anashangilia.
Na umesikia mashabiki wa Simba jijini Arusha wamesema kuwa hizi mechi zote tatu namtaka Arajiga, wana kazi naye.
Sisi ujue fair play. Si Arajiga akija tutafurahi zaidi. Kwa sababu ni mtu ambaye yuko kwenye mipango yetu mkakati.
Arajiga akija
Kwa hiyo ili mpango wetu mkakati uweze kukamilika, basi TFF wamwandikia Arajiga mechi zetu zote achezeshe, alafu lile jambo letu litimie.
Litimie. Kwa akichezesha ile jambo lina akiwa yuko Arusha.
Linatimia vizuri sababu akiwa yuko Arusha na mipango hapo ile toka Babati anashuka pale. Basi tumwambie tu Arajiga, wale wazee kazi yao wanafanya na wavisomo Alalbadili watafanya, na tunaomba utuchezeshe tena kama vile uzidi kukosea, basi inshallah Mwenyezi Mungu ataenda kukupokea katika sehemu yake.
Inshallah.
Kila la heri.